Ndugu zangu wana Simba, tuko hapa visiwani Zanzibar kwa jambo moja tu, kuchukua ubingwa wa Afrika. Hilo ndiyo jambo ambalo limetuleta hapa. Hata sio kucheza mechi, ni kuchukua ubingwa. Na tunaposema kuchukua ubingwa, maana yake tunakwenda kupigana vita zote tuchukue ubingwa. Asante baba. Kwanza ni watoe hofu wana Simba wote ambao mko hapa Mnazi Mmoja na wale ambao wanatufuatilia kwenye Azam TV. Vita inaendelea, vita inafanyika, mapambano yanaendelea. Hawa unaowaona hapa kwenye meza kuu ni wachache kati ya wengi ambao wamekuja hapa Unguja kutoka sehemu mbalimbali. Wa Dar es Salaam wote wamekuja hapa Unguja, Wapemba wamekuja Unguja, wa Kaskazini wamekuja Unguja, Washamba wamekuja Unguja, wa Makunduchi wamekuja Unguja. Kila mtu ametoka alikotoka amekuja Unguja na amekuja kufanya jambo moja tu, kuhakikisha Simba anachukua ubingwa. Kwa hiyo vita ya nje, ndugu zanguni wana Simba, imeshaanza na tuko vizuri kweli kweli.
Wana Simba wote tuungane, wana Simba wote tuungane, lazima Berkane twavuke, haya lazima Berkane twavuke. Wanangu nakwambia baba, tuwakomeshe jeuri yao, lazima baba tuwakomeshe jeuri yao baba, tuwakomeshe jeuri. Wana Simba wote tuungane, wana Simba wote tuungane, haya lazima Berkane twavuke. Haya lazima Berkane twavuke. Haya nakwambia baba, wakomeshe jeuri yao, lazima baba. Ongeza kuvimba vimba kucheza na Simba.
Kwa hiyo kwenye hili msiwe na wasiwasi, mapambano yanaendelea, lakini vita hii siyo ya mtu mmoja, vita hii ni ya kila mwana Simba. Na Waswahili wanasema ukijua huu mwenzio anajua ule. Sasa wakati viongozi wanapigana kwenye huu, na wewe pia una nafasi ya kufanya ule, ili Simba tuweze kuchukua ubingwa. Watu tunazidiana maarifa, watu tunazidiana ujuzi, watu tunazidiana kuona. Kwa hiyo wewe kama una maarifa ya kutosha, kama una ujuzi wa kutosha, kama uko thabiti kwenye maeneo yako, usisubiri uwe kiongozi wa Simba, usisubiri ufatwe. Hapo hapo ulipo fanya namna Simba tuchukue ubingwa huu.
Simba, Simba, Baba leo mbele za yangu, haya leo mbele za yangu, Baba leo mbele za yangu, Baba leo mbele za yangu. Baba leo mbele za yangu, baba leo mbele za yangu. Ongeza kuvimba vimba kucheza na Simba.
Kwa hiyo hii vita ni ya kila mwana Simba. Haya mapambano ni ya kila mwana Simba. Heshima tutakayoiweka Jumapili ni heshima ya kila mwana Simba, sio heshima ya Mohamed Dewji peke yake, sio heshima ya Mangungu peke yake, ni heshima ya wana Simba wote.
Wewe ndiye ambaye utapita mtaani unatamba. Wewe ndiye ambaye utapita mtaani unawadozoa wapinzani wetu. Sasa basi tunatafuta heshima ya pamoja, na heshima ya pamoja tutaipata kwa watu wote kushirikiana na hatimaye tukafikia malengo yetu.
We jamani ubaya. Oh jamani ubaya. Kiarabu Kichina we lugha gongana. Tunaunga Mwarabu watagonga. Kiarabu Kichina. We haleluya. Amen. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tunaunga Mwarabu watagombana. Kiarabu Kichina we lugha gongana. Tunaunga Mwarabu watagombana. Kiarabu Kichina we lugha gongana. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Ucheza kuvimba vimba kucheza na Simba.
Kwa hiyo ndugu zanguni wana Simba, wala msiwe na wasiwasi. Imeandikwa na tumeandikiwa ubingwa wetu, tuje tuuchukue hapa Zanzibar. Lakini kama haitoshi, Wazanzibari ndiyo kiboko ya Waarabu. Mwaka 1964 Wazanzibari walikomesha utawala wa Mwarabu hapa. Utawala wa Sultan Said wa Oman Mwarabu ulikoma hapa mwaka 64. Kazi ilifanywa na Mzanzibari. Na tarehe 25 Jumapili hii Mzanzibari tena anakwenda kukomesha ubabe wa Mwarabu kutoka Moroko ku uwanja wa Amani. Ndio maana sisi tumefurahi sana kuja hapa, kwa sababu tunajua kazi ya Wazanzibari kwa hawa watu wa Kiarabu. Mheshimiwa Pendeza, tunawakabidhi hii kazi. Kama mlivyofanya ubaya ubwela mwaka 64, mkafanya mapinduzi matukufu, mkamng'oa Mwarabu na utawala wake, mkakaa wenyewe na kuiongoza Zanzibar, tunawakabidhi hii tena, mwende mkamng'oe Mwarabu kutoka Moroko, mnyama achukue ubingwa Afrika. Hiyo kazi mnaiweza sana.
Haya mwanangu Simba Simba huyo. Nyama na oh Simba huyo. Haya mwanangu Simba huyo. Oh Simba huyo. Haya mwanangu Simba huyo. Simba huyo. Mwanangu Simba huyo. Ucheza kuvimba vimba kucheza na Simba.
Mbuzi amefia kwa muuza supu, Berkane amefia kwa kiboko cha Waarabu hapa Zanzibar. Tutamfanya vibaya. Field Marshal amezungumzia hapa jambo la msingi sana. Tunafahamu kuna watu wanabiruka, wanafanya kila hila mnyama asichukue ubingwa. Sisi tunawaruhusu wafanye hiyo kazi, lakini ifanye kwa kificho. Tukikubaini, tukikuona, wallahi wa billahi, kama hautazikwa Mwanakwerekwe, basi makaburi ya Kisutu yatakuhusu.
We hiyo roho mbaya amezaliwa nayo. Hiyo roho mbaya watakufa nayo. Haya roho bakora roho
Fanya figisu zako chini kwa chini, fanya figisu zako ndani kwa ndani, lakini tukikubaini tukakuona, tunakuapia hatutakuacha salama. Hapa tulipo tumevua kabisa nini tena?
Bado tunao tu.
Hapa tulipo tumevua kabisa vazi la utu. Hapa tulipo tumevua kabisa vazi la ungwana. Hapa tulipo tuko ni wanyama kweli kweli, tumejawa na ushetani wa kiwango cha hali ya juu. Tutakufanya vibaya na haitoishia kwako tu, ni kwako wewe na familia yako wote. Tunabidua, tusitafutiane lawama.
Ujirani potelea mbali. Ujamaa shari wa ujirani potelea mbali. Ujamaa shari wa ujirani potelea mbali. Ukileta ubaya tutakufa na wewe. Ukileta ubaya
Tusitafutiane lawama, na usitupime kutaka kujaribu ni kitu gani tunaweza kufanya. Tukwambie tu tunaweza kufanya ubaya wa mwisho kabisa ambao binadamu anaweza kufanya. Tafadhali kaa mbali na hii. Tafadhali kaa mbali na Simba Sports Club. Tutakufanya vibaya. Hatutamwonea mtu aibu, hatutamwonea mtu huruma, hatutajali cheo chake wala wadhifa wake, ili mradi anataka kutuharibia Simba, na sisi tutamharibia mazima. Na sisi kwenye kuharibu hatuchagui tuharibu kitu gani, tunaharibu maisha yako yote. Tafadhali kaa mbali na sisi, tuache tutimize kile ambacho tumedhamiria. Kama ni kushindwa, tushindwe wenyewe, lakini asitokee mjinga kutoka pembeni akataka kutuharibia. Na hii inawahusu wote, hata kama kuna mtu ndani ya Simba anapambana Simba wenyewe tukose ubingwa, naye tutamka naye mazima, tusilaumiane.
Amelisema